Jina la Bwana libarikiwe mahali popote ulipo. Mungu akuinue na zidi kukubariki. Nataka nizungumze na watu ambao wanawahi sana kukata tamaa mapema. Majaribu yapo, na majaribu yanapokuja, hebu kuwa mvumilivu. Jitahidi kukaa katika msingi wa imani. Usikate tamaa mapema. Mungu bado yupo pamoja na wewe. Kwa nini unakata tamaa mapema? Katika jaribu unalokutana nalo, ile ni changamoto ndogo ambayo unapimwa katika msingi wa imani. Kwa hiyo unapopata jaribu, hebu kaa, uvumilie, tafakari, jiulize, afu mwambie Mungu kwa nini imetokea hivi. Usikate tamaa mapema sana. Bila kupoteza muda, naomba tujifunze katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8, soma mstari mmoja tu. Hapa tunakutana na mtu wa Mungu, Nuhu. Mungu alimkumbuka Nuhu. Kwa katika wewe hayo majaribu yako, Mungu bado hajakuacha, Mungu anakukumbuka. Mstari wa kwanza inasema, Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza. Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwemo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapumua. Kwa hiyo ukisoma hili neno unakutana ya kwamba Mungu alimkumbuka Nuhu. Kabla ya vitu vyote alimkumbuka kwanza Nuhu. Baada ya kumkumbuka Nuhu ndo akavikumbuka na hivi vingine vyote. Sasa wewe unapopata jaribu, hebu tafakari, alafu jiulize kwamba kwa nini inakuwa hivi. Kumbuka Mungu bado hajakuacha. Mungu bado anakukumbuka. Ile imekuja kama changamoto tu ndogo ya kwamba je, huyo mtumishi wangu yupo katika misingi gani? Yupo katika imani gani? Lile jaribu lisikufanye umkane Mungu. Lile jaribu lisikufanye umwache Mungu. Hapana, Mungu bado yupo pamoja na wewe. Usikate tamaa. Vumilia katika changamoto unazopitia. Yawezekana familia yako inapitia changamoto nyingi. Muombe Mungu. Kaa katika mikono ya Mungu. Yawezekana shida kwako haziishi. Mama unalia. Mwambie Mungu, Mungu nikumbuke na mimi. Kama jinsi alivyomkumbuka Nuhu, mwambie Mungu na wewe akukumbuke leo. Na usikate tamaa. Acha kukata tamaa. Unapokata tamaa hata Mungu hawezi kukukumbuka, maana tayari moyo wako umeshautoa katika misingi ya Mungu. Weka msingi wako katika imani. Mkumbuke, mwambie Mungu akukumbuke katika hilo jaribu, utavuka. Jina la Bwana libarikiwe. Utavuka, utavuka. Endelea kumtegemea Mungu katika jaribu lako. Endelea kumtumaini Mungu. Jaribu linapita. Kumbuka hata Ayubu na yeye alipitia magumu. Alipata changamoto nyingi sana sana sana, lakini hakuweza kumkana Mungu wake. Hakuweza kumwacha Mungu wake. Maana hivi vyote alivyokuwa navyo Ayubu alipewa na Mungu. Kwa hiyo alijua hili jaribu lina muda. Alijua litapita. Kwa hiyo na wewe mwana wa Mungu nakwambia, simama katika imani. Mtegemee Mungu katika mambo yako. Vumilia changamoto unazozipitia. Endelea kumuomba Mungu. Endelea kumtegemea Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.